Studio ni mgeni ambaye anajumuika nami. Nitasema tu jina lake alafu haya mengine akueleze mwenyewe, manake ni mengi, mengine ya learned friends sitaweza kuyatamka vizuri. Anafahamika kama Steve Mogaka, lakini kwa ufupi ni wakili. Karibu sana studioni. Habari ya leo?
Salama, nashukuru.
Ehe.
Nasalimia watazamaji, nafurahi kujiunga nao asubuhi ya leo katika mjadala.
Ehe. Karibu sana, nasi pia twafurahi kwa umefika.
Nashukuru.
Sasa mi nimeweza tu kusema hiyo wakili, lakini kando na hayo kuna mengine mengi pia unafanya. Ehe.
Nashukuru. Kwa sasa hivi mimi ni wakili hapa Nairobi na kule mashinani macounties.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndiyo, na ofisi yangu iko hapa Nairobi, Uganda House.
Mhm.
Ndiyo hasa nafanya taaluma yangu ya uwakili.
Mhm. Mhm.
Ya kando na hayo,
Mm.
mimi ni mhasibu, yani accountant.
Accountant.
Yes.
Ehe.
Ya degree yangu ya kwanza kutoka Nairobi University nimesomea usaibu, yani finance, nikakuwa accountant.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu baadaye nikajiunga na mabenki, nikapata pia taaluma ya benki, nikahudumu katika benki kuu kuu kwa muda usiopungua miaka 19.
Mhm. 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 Ehe.
Nikapaapaa, nikakuwa mwenyekiti wa Kenya Institute of Bankers hapa Nairobi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini baadaye baadaye kufika mwaka wa 2000, in fact 1998, nikajiangalia nikasema, je, nafundisha kila mtu afaulu kwa benki, mimi nitafanya nini yangu binafsi?
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu sikuwa na fursa ya kuwa na hisa za kutosha to own a bank.
Mm. Mm.
So ikabidi nirejee masomoni kujifundisha kuwa now the learned friend that I'm called.
Mhm. Ehe, the learned friend.
Yeah, that I'm called.
Na tunafurahi. We are in the presence of a learned friend. Kwa hivyo una degree ngapi?
Karibu. Niko na degree mbili, niko na diploma mbili.
Ehe. Ehe.
Yes, degree moja ya finance na diploma yake sambamba ya banking.
Ehe. Ehe.
Nikakuwa pia na degree ya sheria na diploma yake ya kisheria.
Ehe. Mtu angeweza kupata usomi through diffusion. Leo ingekuwa zinaingia kwangu nakwambia.
Na kuambukizia.
Uniambukize ma degree we. Lakini mwanzo wako pale ulipozaliwa na kulelewa ni tofauti sana.
Yes. Aha.
Ni kama dunia mbili.
Najua.
Tueleze.
Najua.
Mm.
Mimi kuzaliwa nimezaliwa kule Nyamira. Siku hizo ilikuwa inaitwa Kisii. Siku hizi ni Nyamira County, lakini siku hiyo ilikuwa inaitwa Kisii District.
Mm. Mm. Mhm.
Nyumbani kabisa ilikuwa inaitwa Nyabite Market.
Mhm.
Nyabite means a bunch of sticks.
Nyabite.
Inaitwa Nyabite.
Ehe.
Tunaita Nyasticks.
Ehe.
Hapo ndio nimezaliwa.
Mhm.
Mamangu Melka na babangu Mwalimu Elkana Mogaka. Babangu alikuwa mwalimu wa primary school.
Mm. Mhm.
Siku hizo alikuwa amesoma akafika standard 4, akaingia Teachers Training College kule Kamagambo ya SDA.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu akapata taaluma ya walimu.
Mhm.
Na akakuwa sasa ndio mzazi.
Mhm.
Tumezaliwa watu 13 katika jamii, katika kwa mama yangu.
Kwa mama mmoja watoto 13.
Mama yangu alikuwa hodari.
Alikuwa na bidii ama ni baba ndo alikuwa na bidii?
Alifanya bidii, hakuwa anasoma. Hapana, hiyo ni kazi ya mama.
Hiyo ni kazi ya mama, alikuwa na bidii sana. Ehe.
Kwa sababu wakati mwingi baba alikuwa anafundisha shule za mbali.
Mm.
Siku hizo alikuwa anafundisha kuanzia miaka ya 40s, 1940s, mpaka ameretire 1984.
Mm. Mm. Amesomesha muda mrefu.
Alisomesha muda mrefu.
Mhm.
Sasa mahali tulipozaliwa shule hazikuwa karibu.
Mm. Mhm.
Na hatukuwa na anasa ya mavazi wala viatu.
Mm.
Yes. Nakumbuka mimi mtoto wa mwalimu ukiingia shule na walimu wenza wa mzazi wangu walikuwa wanaangalia mtoto wa mwalimu akaaje.
Wa mzazi wako. Eh. Eh.
Na baba yangu alikuwa anajikakamua Kwa sababu kupeleka watoto 13 shuleni na wote kupata masomo ya secondary mpaka university ilikuwa si kazi haba.
Mm. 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 Mhm.
Na Ubaya alikuwa ameoa akiwa amechelewa.
Ehe. Kwa hivyo muda alikuwa anafukuzana na muda.
Alikuwa anafukuzana na muda, labda ndio akagonga mabao 13.
Eh.
Ya, kwa hivyo tulikuwa tumejazana kwa sababu nikiangalia mimi ni mtoto wa saba
Ehe. Mm.
katika jamii yetu, na anayenifuata nimemshinda mwaka mmoja tu.
Kwa hivyo ulikuwa karibu karibu.
Ilikuwa sasa ni bumper to bumper, hakukuwa time wasting.
Eh. Ehe.
Sasa ujue sasa tulipo ingia masomoni ilikuwa ni hivyo, twafuatana na yule na yes, hakuna klasi haikuwa na mwanafunzi kutoka familia yetu.
Mm. Class 1, class 2, class 3 hivyo na mwanafunzi. Eh. Mm.
Lakini namshukuru baba alijaribu, na namshukuru ndugu yangu mkubwa ambaye alizaliwa 1950.
Mm. Mm.
Yes. Kwa sababu yeye ndio wa kwanza kupata ajira katika familia yetu. Ndio sababu akasaidia mzee katika ulezi wetu.
Ulezi wa nyinyi wengine.
Sisi wengine tumelelewa kwake, kwa sababu yeye peke yake ndiye alikuwa amepata ajira.
Eh. Ehe.
Alikuwa ni ndugu yangu, alafu akafuatwa na wasichana watatu mfululizo.
Mm. Kwa hivyo pale katika kile kijiji unaniambia maisha yalikuwa vipi pale ambapo mlizaliwa?
Maisha yalikuwa si rahisi, kwa sababu si watoto wengi walikuwa wanaenda masomoni.
Mm. Mhm.
Na hata sisi tukiwa tunaenda masomoni, mama hakuwa ameenda shule hata.
Mm.
Ya? Na kwa sababu baba hakuwa nyumbani, alikuwa shule yake anayosomesha na kuja weekend.
Mm. Mm.
Kulikuwa saa ingine na mvurutano.
Mm.
Mama anashughulikia maneno yake ya nyumbani, kulisha ng'ombe, kwenda shambani, kuvuna chai, maua, kupeleka kwa soko.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
So wakati mwingi kulikuwa na pressure.
Mm.
Ukiamka asubuhi ni ng'ombe wamepelekwa malisho.
Mm. Sasa nyinyi ndio mlikuwa mnafanya hiyo kazi.
Sisi ndio tulikuwa twafanya hiyo kazi, ng'ombe wapelekwe malisho,
Mm. Mhm.
shamba lishughulikiwe, kwa sababu ilikuwa ni lazima kwenda shambani asubuhi preps kabla uenda shule.
Kabla uende shule.
Na unapoenda shule muda mwingi tulikuwa tumefika tumechelewa, ya, kwa sababu ukishamaliza lazima tena ukuje utengeneze uji ya breakfast asubuhi, ya saa 11 ukalime urudi, ha, ndio sasa ung'ang'ane kukimbia shuleni.
Mm. Lunchtime. Oh, breakfast. Uamke uende shambani ukalime, urudi nyumbani upike uji. Eh. Eh.
Kufika shuleni muda mwingi tulikuwa tunafika tumechelewa, kwa sababu wakati mwingine ng'ombe hawakuwa cooperative.
Mm. Mm.
Wanang'ang'ana kukimbisha ng'ombe, wanaenda pande hii, kuwafikisha malishoni, kuwafunga kamba kule, ilikuwa inachukua muda.
Mm.
Na shule pia ilikuwa mbali, na muda wa shule pia ulikuwa haubadiliki, lazima uwe pale wakati ule.
Mm. Mbali. Mm. Mm.
So ilikuwa ni pressure, ya, ilikuwa ni pressure.
Mm.
Hali ya masomo haikuwa vizuri.
Mm.
Kwa hivyo ukikimbia, ukifika darasani, shuleni umefika umechelewa.
Mm.
Kulikuwa na orodha ya late comers.
Ehe. Steve Mogaka ulikuwa ukosi.
I was number in permanent list, hiyo list ya late comers, I was permanent.
Eh.
Ikabidi wakati unafika late kulikuwa na adhabu, hasa ni viboko.
Mm. Mm.
Ilikuwa unakula viboko ya kutosha, watoto wa mwalimu mnakuja mmechelewa.
Mnachapwa. Eh.
Ya, sasa huwezi kubishana na mama. Mama ataka shughuli yake, masomo yataka shughuli yake.
Eh. Ifanyike. Ehe.
Inabidi sasa ukishateswa na viboko asubuhi hiyo, sasa concentration kwa darasa hamna, inapotea.
Eh. Inapotea, inapotea. Eh.
Ya, kufika saa 6 saa 7 tena ni kukimbia nyumbani lunch time.
Mm.
Yes, kukimbia nyumbani lunch time, kwanza mifugo ipelekwe kunywa maji.
Ehe.
Yes, ishughulikiwe, ndio urudi nyumbani tena ushughulike kupika lunch.
We. Ehe. Mama alikuwa wapi?
Mama alikuwa shambani, alikuwa sokoni, alikuwa shambani kutafuta.
Ameenda sokoni. Eh. Sasa utoke shule uje mbio, upeleke mifugo, inywe maji, mpike, mle, mkimbie tena shuleni.
Uje mbio, inywe maji, bas ndio tena mbio shule tena, ukufika umechelewa.
Kwa sababu saa ingine kwa sababu ya mvua nyingi pande ile, kuni haikuwa inashika moto mapema.
Kisii kunanyesha sana.
Ya unang'ang'ana, chakula haipikiki. Saa ingine unaiwacha hapo, unakimbia shuleni tena, afternoon umechelewa. So ilikuwa ni mateso, hali ya masomo haikuwa nzuri, ili kwamba katika mtihani hapo performance ya primary school basi ilikuwa hafifu.
Ulipata ngapi sasa wakati huo mlikuwa mnafanya KCPE?
Tulikuwa tunafanya CPE.
Ulipata marks ngapi wakati huo ukiangalia magumu yote ambayo ulikuwa unapitia?
Kidogo sana, marks kidogo sana. In fact potential imelipuka tukifika secondary school. Ya, lakini ujue tukishafanya hiyo mitihani ya primary, homework alafu na end of term, sasa kufika nyumbani na tumebeba marks hafifu na baba akishakuja weekendi sasa Ndio sasa viboko ingine.
Hey, hey. Watoto wa mwalimu mnaanguka mtihani.
Uhu, ilikuwa viboko vingine. Kiswahili changu nimesoma kutoka kwa babangu, kwa sababu yeye alikuwa mwalimu wa Kiswahili. Ya, ndio hiyo naturally nazungumza Kiswahili nilifanya mwisho mpaka form 4 na nikapata marks nyingi sana.
Kwa sababu ya
Lakini alikuwa mwalimu mwema wa Kiswahili na alikuwa mfunzi mwema wa Kiswahili, kwa sababu ukitamka maneno vibaya akiwa hiyo ni viboko ingine.
Hey.
So viboko ilitusaidia, lakini pia ilituadhiri kwa sababu ile marks tulipata, kama mimi ile nilipata katika form, standard A, standard 7 CPE ilikuwa marks hafifu.
Standard 7 wakati huo.
Ndio hata kuchaguliwa kwa shule sasa sikuchaguliwa kwenda shule nzuri zaidi. Yeah, in fact nilienda, siku hizi ndio iko vizuri, ilikuwa inaitwa Gesusu Secondary School.
Kwa hivyo ulisomea Kisii
Nyamira Primary School, alafu nikapelekwa Gesusu Secondary School hapo hapo Kisii District.
Primary, ni hapo hapo Kisii District.
Yeah.
Na kwa wakati huo ukiwa mtoto mdogo, una asubuhi uamke, ulishe ng'ombe, uende shambani, upike uji, uende shuleni, urudi lunchtime, peleke ng'ombe kwenye maji. Wakati huo ulikuwa unafikiria, when I grow up I want to be.
Saa hiyo hiyo ndio imetupea motisha sasa ya kusema when I grow up nataka kubomoa nitoke hii environment, ya? Kwa sababu nilikuambia nilikuwa mtoto wa saba. Wengine wengi, brothers wangu, siblings wangu walikuwa wako secondary school, na lililokuwa linaniudhi sana ni kuwa hata walipokuwa wanakuja half term, ya, ama school holidays, kazi ya ng'ombe, malisho, mifugo ilikuwa bado ni yetu wa prima.
Ilikuwa bado ni yako?
Sasa hata ndio tukaanza rebellion mapema tukisema hii haitendeki tena. Lakini hiyo nashukuru Mungu kwa sababu ilitupea mtisha, tukasema liwe liwalo, lazima ni perform katika masomo yangu, niondoke katika hii environment, na ilisaidia sana.
Na wakati huu sasa umefanya darasa la saba, mtihani huku perform vizuri, ukaenda Gesusu.
Nikatafutiwa shule, nikaitwa kutafutiwa.
Ukafanya kutafutiwa.
Ndugu yangu alikuwa mwalimu wa secondary school.
Oh.
Yes, akanitafutia na marks zangu ndogo, ile shule ilikuwa inanifaa na ilikuwa ni hiyo.
Kwa hivyo akakutafutia na hizo marks zako kidogo. Sasa ukabadilisha vipi sasa masomo hapa ndio yawe tofauti na primary?
Sasa ndipo kuingia hapo sasa ni boarding school. Hiyo ilikuwa luxury.
Kwako umefurahi.
Kuanza kuvaa viatu kwenda secondary school.
First time.
First time in my life.
Secondary school.
Secondary school.
Ndio unavaa kiatu.
Ndio navaa kiatu kwenda secondary school na uniform mpya na socks mwenyewe mrefu.
Na socks mwenyewe, katai.
Hakukuwa na tai huko, hakukuwa na tai wakati huo.
Haukuwa na tai wakati huo?
Tumeenda, yani hiyo the first time umeingia katika luxury.
We, uliona heaven.
Ya, ndio nilisema ha, ya, na kuingia pale masomo ilikuwa top marks, Kiingereza top marks.
Sasa ukaingia secondary school. Masomo tofauti, haina haja kukimbia shuleni, nyumbani, lunch time wala nini. Masomo yalikuwaje wakati huo secondary school sasa?
Secondary school form 1 in particular ilikuwa nzuri kwa sababu nakula 50 meters kutoka class. Yeah, so it was a luxury life na ndio potential ilianza kuchipuka. Lakini hata hapo form 1 yangu nilipokuwa na fanya group work, ilikuwa nafanya on behalf of my group kwa sababu hakukuwa compare.
Yes, kama ni composition unafanya, nina charaza mwenyewe, group inapata credit kwa jasho langu. So nikapata hakuna competition kidogo. Pia because of adventure, hiyo shule ilikuwa karibu na mpaka wa Masai na Kisii. Na nilikuwa nasikia vile mashujaa kule mpakani wa Masai na washujaa wa pande zetu walikuwa wanatetea ng'ombe.
Wamasai.
So ikabidi weekendi mischief tunatoroka kwenda kuexperience adventure, yeah.
Mpakani.
So tukatoka shule kwa njia isiyo halali, tukaenda kule mpakani kwa friend alikuwa shule. Tukaenda tukakuwa na experience ya huyo usiku, na tuliporejea shuleni, sauti wengine wetu were very audible, very loud and kila mtu anaweza jua huyu mtu hayuko hapa leo. Shule tukaripotiwa hatukuwemo shuleni. Sasa for the first time and last time in my secondary school nikapata adhabu ile ya viboko niliyokuwa natoroka kutoka primary na nyumbani. Mwalimu wangu alinichapa na aliponichapa hiyo ndio ilikuwa mwisho wa shule yangu hapo.
Ukanyooka hapo baada ya hapo.
Nikanyooka, lakini nikasema hiyo shule sirudi tena. Yeah? Kwa sababu unajua nilikuwa nime pick up academic performance na esteem pia ilikuwa imeanza kunenepa kidogo, so nikasema mimi kutandikwa mbele ya assembly watu wote waniona mtu mwerevu kama mimi, nikasema hiyo shule nawacha.
Imepanda sasa.
Yeah.
Ukaenda shule nyingine.
Sasa nikafanya transfer kwenda private school. Ndio nilikuja shule ya Ruiru High School, ilikuwa Ruiru High School huko, ambapo nilipoingia 1978 form 2. Yeah. Basi nikapata hiyo ndio shule three times worse than kule nilipotoka, nikajipata.
Dan kule ulikotoka.
Yeah.
Lakini masomo yalikuwa vipi?
Lakini masomo, yes.
Primary huku perform vizuri, lakini secondary uliperform vipi?
Secondary sasa ndio niligonga, nilipojipata shule environment mbaya kuliko ile nimetoka na nimeambia ndugu yangu lazima nitolewe kule. Nikasema hii sasa sisemi. Ya, ikabidi sasa ni kung'ang'ana pale, ni kujisomesha pale, kuharass ma teachers kule, hata saa ingine kwenda strike wakati hatufundishwi vyema. In 1980 nimechomoa the first and last division 1 ya hiyo shule, Ruiru High School. You can check the records.
We, we, we.
The first and last.
Hakuna mwingine amegonga maths zile uligonga.
Hakuna mwingine, hakuna mwingine. Kulikuwa na watu wengine mbele yangu lakini hawakufikia kule.
Ati inaitwaje? I will check the records. Ruiru what?
Ruiru High School, Ruiru High School 1980, rekodi ikachomoka, ndio nikafuzu sasa kwenda Kagumo High School kufanya my high school.
Ruiru High School 1980. Nitaangalia.
Pale Kagumo basi environment bado nzuri, pia competition ilikuwa huko, ikabidi sasa pia to exploit hiyo potential, ndio tukacharaza, tukapita na three principals and a subsidiary. Ndio nikaingia University of Nairobi, Faculty of Commerce.
University of Nairobi. We, huyo ndio yule kijana ametoka huko kijiji huko Nyastik.
Yeah. Yes. Kuangalia nyuma kule Nyastik kule Nyabite, wakati tulikuwa tunacheza tu hapo sokoni, ndio football stadium ilikuwa pale.
Nyabite.
Nataka kuwapea mtisha wana Kenya, hakuna kitu kinaweza kinga mtu kuelekea mahali anataka.
Wewe ni kitu gani kilikuwa kinakupa huo mshawasha wa kusema nataka kutoka Nyathipe?
Huko environment hiyo, hiyo environment ya ilikuwa ni mateso, child labor, I must confess, ilikuwa the normal practice. Ile kazi ilikuwa nyumbani, ilikuwa too heavy.
Environment ya huo mtaa.
Environment ya huko, pande zote kwetu nyumbani kulikuwa ni ulevi na breweries zilikuwa both sides of our homes. Challenge ilikuwa ni kubwa ya, lakini nashukuru Mungu, baba alikuwa a disciplinarian ya hatungehusika na haya maneno kwa sababu ile adhabu.
Kichapo alikuwa anaendeleza amge.
Yes.
Kwa hivyo wewe uliamua sitaki kukaa hapa.
Yeah. Mimi niliamua kule huko sikai tena ya, na niling'oa kufika 1977 kwenda form 1, nilisema sirudi tena.
Ya, na wengine wengi nafikiri tulikuwa katika hiyo klasi ya primary school, kidogo wachache tumejaribu kwa sababu environment ilikuwa wachache walijaribu kujitoa, ya, na mwingine, yes, kuna wengine walikwama pale, twawaona kule, twaenda huko, tunawaangalia, but we relate well.
Wachache walijaribu kujitoa. Kuna wale wengine ambao pengine walibaki hapo, wako huko mpaka saizi, wako vipi hali zao, maisha yao?
Wako hali si nzuri, hali si nzuri, hali si nzuri, hali ya umaskini, hali ya kutojifahamu, ya ni challenging, ni adhabu. Ndio sababu saa ingine twajitolea katika ile corporate social responsibility kurudi kule nyumbani na kujaribu kusaidia. Vile nilivyo nimeadopt watoto wengi
Kutoka mtaa huo, kijiji hicho.
kutoka kijiji hicho, na tumesaidia wengine wanaenda masomo. Hata nikiwa kuna wengi tumesomesha, hata kuna mwingine anaingia university sasa, anakaa kwangu. Yote hiyo ni katika ile hali ya kusema jukumu yako kama umejaribu na umefaulu ni kwenda uwe mfano mwema kwa wale umewacha pale, na pia uwe mtisha kwa watoto wengine. Ndio sababu tunaenda, by the way, I run a radio show in vernacular kila Alhamisi kuwahamasisha wale wengine ya kuwafundisha sheria, kuwafundisha haki yao na kuwapea mtisha, ili kwamba mtu asipate mzigo wa mahali ametoka uwe kisingizio cha kumfanya asihitimu maisha.
Unawahamasisha sasa wale ambao wanatazama, wanasikiliza. Sema basi na wale, maanake unahamasisha wengi katika kipindi chako cha redio.
Yes.
Sema na wale ambao wanatazama kwa wakati huu, wale ambao pengine wanajipata katika environment kama hiyo, wafanye vipi waweze kujitoa, na wale wazazi pia wasaidie vipi watoto wao ndio wasiishi yale maisha ya uchochole, ya maisha magumu, waweze kujitoa na kuweza kuwa watu wa kutegemea maishani baadaye.
Kitu cha kwanza ni ku appreciate hiyo environment uko nayo na kusema sio wewe peke yako, na ukiwa una imani unatakiwa kuamini eti kuwa Mungu hawezi kukupea mzigo ambao hauwezi.
Amen.
Yes. Na baada yake amua eti kuwa utakabiliana na hiyo environment na utaenda na ufaulu. Yeah? Na ukishaamua utaenda na ufaulu, tafuta marafiki ambao wanaweza kukuwezesha, wale unaweza kukopi. Wengine wetu tumefaulu kwa sababu ya kuona ile jamii kuna watoto wameenda shule, tumeenda huko ukatafuta notes, ukaenda huko ukawauliza, kutafuta marafiki ambao watakusaidia katika hiyo safari yako ya kwenda pahali umeenda.
Utafute marafiki ambao watakusaidia.
Yeah? Ukishapata ushauri kutoka kwa hao ambao unakuwa ni unawaita ni role models, inatakiwa sasa una set your timelines, kwa sababu lazima uwe first, unafanya competition na wewe mwenyewe kwa ile maamuzi yako umefanya, uwe umefanya competition na wewe mwenyewe ukijimark, ukisema unafaulu haufaulu.
Katika mwaka mmoja nataka nifanye hivi, ukifaulu unajipa tick.
Correct, yes. Alafu pia unafanya competition na wengine, lakini competition na wengine si nzuri kwa sababu environment yao si kama yako. Yes, kwa sababu inaweza kudemoralize ikiwa na kuona Maureen wewe unaendelea kwa sababu ya jamii yenu iko nzuri inakuwezesha, na wewe unaweza kukufa moyo kwa sababu unasema oh, kwa kina Maureen ni hivi.
Jamii.
Fanya competition na wewe mwenyewe, usijifananishe na wengine, kwa sababu ukijifananisha huenda ukafa moyo ukafikiria wewe Mungu amekusahau.
Amekusahau.
Yes, ukishafanya hivyo na uwe faithful, like mimi nilipata in 19, I think class 7 nilikaa mara mbili. Ya kwanza hata sikupata marks yoyote, ikabidi nirudie, na hata hiyo kurudia environment is the same, haikusaidia.
Haikusaidia hivyo.
Ya ndio nikasema nitafutiwe, nikatafutiwa the second phase, environment ikabadilika, explosion.
Lakini sasa unafanya vema, wewe ni wakili, ofisi zako zipo jijini Nairobi, umesema wapi?
Yes.
Uganda House, na tumeajiri mawakili wengine wenzetu na tunaendelea na tunashukuru Mungu kwa yote.
Uganda House. Steve Mogaka and Advocates, Uganda House. Kule alikotoka hadi pale amefika, unaweza kubadili maisha. Pale ulipozaliwa haimaanishi utakwama pale pale iwapo utaamini. Shukran sana kwa kufika studio.
Nashukuru sana kunipa nafasi.
Bila shaka, asante.
Nafikiri nimetoa mtisha kwa wengine.
Umewapa motisha kabisa.
I look forward to seeing many succeed from their present station.
They will. Shukran.